Tunamshukuru Mungu kwa kutulinda kwa mwaka mzima, ikiwa leo ni siku ya mwisho kabisa ya kuufunga mwaka huu 2019, Disemba 31. Tuna somo zuri zuri ajabu lenye kichwa kisemacho Yaliyotunzwa ya milele kwa waliokombolewa. Ya 91 na mstari wa 16, Biblia imeandikwa: kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Hazina zote za ulimwengu zitakuwa wazi kwa ajili ya waliokombolewa na Mungu ili kujifunza, wakiwa hawana kizuizi cha hali ya kufa. Wataruka kwa mabawa yao bila kuchoka hadi kwenye ulimwengu wa mbali, ulimwengu uliosisimka kwa huzuni katika tamasha la majonzi ya wanadamu, na nyimbo za shangwe zikivumishwa kwa habari ya nafsi iliyofidiwa. Kwa furaha isiyotamkika, watoto wa duniani wataingia katika furaha na hekima ya viumbe ambao hawakuanguka. Watashiriki hazina za maarifa na ufahamu zilizopatikana kizazi hata kizazi kwa tafakari ya kazi ya mkono wa Mungu. Watauangalia utukufu wa uumbaji kwa mwonekano usiofifia. Jua na nyota na mifumo vyote vitakizunguka kiti cha enzi kwa kufuata utaratibu uliowekwa. Juu ya vitu vyote, kuanzia vidogo hadi vikubwa, jina la muumbaji limeandikwa, na ndani ya vyote umeonyeshwa uwezo wa utajiri wake. Na miaka ya milele itakapokuwa inapita, itaendelea kuleta ufunuo zaidi wa utukufu wa Mungu na Kristo. Kama vile maarifa yatakavyokuwa endelevu, ndivyo utakavyoongezeka upendo, kicho na furaha. Kwa kadiri watu watakavyojifunza kutoka kwa Bwana, ndivyo watakavyopendezwa tabia yake. Kadiri Yesu atakavyofungua mbele yao utajiri wa ukombozi na mafanikio ya ajabu katika pambano kuu dhidi ya Shetani, mioyo ya waliokombolewa itasisimka kwa ari zaidi ya kujitoa, na kwa furaha kuu watapapasa vinubi vya dhahabu. Na 10,000 mara 10,000 na maelfu kwa maelfu ya sauti zitaungana na kukuza wimbo wa sifa wenye nguvu. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Ufunuo 5 mstari wa 13. Pambano kuu litakuwa limekwisha. Dhambi na wadhambi hawatakuwepo tena. Ulimwengu wote utakuwa safi. Kutakuwa na hali ya upatanifu na furaha katika viumbe vyote. Kutoka kwake aliyeumba vyote utabubujika uzima na nuru na furaha katika uwanja wa eneo lisilo na mipaka. Kutoka katika atomu ndogo kabisa hadi ulimwengu mkubwa, vitu vyote vyenye uhai na visivyo na uhai katika uzuri wao usio na giza na wenye furaha kamilifu vitatangaza upendo wa Mungu. Huu ndio mwisho wetu wa somo letu la leo. Mungu akubariki. Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa vipindi hivi. Ndio mwisho wa somo letu kwa siku ya leo. Hebu tuombe. Asante Mungu kwa ulinzi wako katika siku hii. Tunaomba tena uendelee kuwa pamoja nasi, utembee nasi, hatimaye uweze kubadilisha tabia zetu ifanane na tabia yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.